Kwema kabisa, mambo vipi?
Salama kabisa, sijui wewe kakaangu.
Ah, salama.
Bwana, jana tu wakati umefanya rehearsal mitandao ya kijamii, kila mmoja alikuwa na wish kuona Chidi Benz ana perform muda gani, anatamani kuja kuona lile vibe la Chidi Benz. Tuseme kitu kuhusiana na hilo la leo.
Nashukuru kwa sababu ni mashabiki wanaongea, kwa hiyo ni kitu cha kawaida, kwa hiyo nawashukuru pia. Yeah.
Iti ni muda mrefu pia Dar es Salaam kusikia Chidi Benz akifanya big performance. Leo hapa tuko Benjamin Mkapa, kijiji cha kutosha, kijiji kirefu sana leo kwa Chidi Benz. Sijajua balaa itakuwaje leo.
Itakuwa show kali, itakuwa show kali, itakuwa kazi kali. Yaani hii ndo kazi yetu, kwa hiyo itakuwa show kali. Yeah.
Namna gani tupongeze uongozi ambao umeandaa hili tukio kwa sababu kichwa cha habari kinasema Singeli Fest. Ni kwa mara ya kwanza kuandaliwa kwa tamasha la mziki wa Singeli. Itakuwa ni heshima kubwa kwa mziki huo pia kuandaliwa kwa tamasha. Tumezoea Bongo Flava na hip hop, lakini Singeli leo imekumbukwa kwa performance kubwa kama hili. Tupongeze hawa watu ambao wameamua kufanya hichi kitu, na unaona hii inaleta taswira gani mbeleni huko kwenye mziki wa Singeli?
Mziki wa Singeli ni mziki ambao unachukua ramani ya Tanzania kwa sababu tunafanya miziki, lakini miziki ambayo inachukua flavor tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo Singeli ni mziki wetu. Kwa hivyo mi naona ni sawa na nimependa walivyofanya, nimefurahi na mimi nimefurahi kualikwa pia.
Okay.
Yeah.
Hapa kumekutanishwa na wasanii tofauti tofauti, mfano hip hop huko hapa, Bongo Flava huko hapa. Kuna muunganiko hapa, kuna tafsiri ya kitu hapa.
Muunganiko upo. Kuna Singeli afu kuna mimi. Muunganiko upo kweli.
Okay. Sasa tukatengeneza kitu chingine pia hapa, Bongo Flava Singeli, hip hop Singeli.
Hapana, hapana. Singeli itabaki Singeli na mimi itabaki mimi. Kwa hiyo hapa tumeunganishwa sisi kuwasindikiza Singeli. Yeah, ni hivyo tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sababu hili swali limehusisha na masuala ya michezo pia, mabala Chidi Benz, na hisi nitakuwa sikosei nikikuuliza umeangalia game ya Taifa Stars na Buki?
Nimeangalia, nilikuwa uwanjani.
Okay.
Yeah, nilikuwa uwanjani. Yeah.
Performance umeionaje ya timu yetu?
Nzuri, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Tunashukuru sana kwa wachezaji na kocha wao na jopo.
Kama tusipobeba, unajua haya ni mashindano ya wachezaji wa ndani. Sasa ligi zetu zina wachezaji wengi ambao wapo nje, wa ndani ni wachache wanaoonekana. Kwa hivyo tungefanya mpango tufanye wachezaji wa ndani wawe wengi zaidi, kwa sababu mashindano haya yanaangaliwa kwa umakini zaidi, yaani kwa sababu timu zetu zimezidiwa na wachezaji wengi wa nje. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ndio maana tunafanya ligi yetu ipo juu, unajua. Kwa hiyo tukiangalia wachezaji wetu wa ndani na tuwasaidie, nafikiri wamefanya vizuri. Yeah.
Wewe ikikupendeza kufanya sikiliza performance ya wadogo zako hapa. Mpaka sasa hivi nani amekukosha kidogo?
Hapana, ni wote wote, nampenda Mbosso, naimba nyimbo za Mbosso, nampenda pia Marioo, naimba nyimbo za Marioo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hao ndio nimwangalia. Marioo anaendelea, wakati Marioo anaendelea. Kwa hiyo nawapenda wote, wote wanafanya kazi nzuri na wote wanaonyesha mvutano, unajua. Kwa hiyo mimi nawapenda wote, nawasikiliza wote.
Nilikuwa namsikiliza mbea wangu tu, nikawa namsikia mwendesha mtiba Chidi Benz yuko tumweke dakika jioni. Kwa mashabiki anakuja kuwaamsha.
Hasa kwa nini waniweke mimi mwisho wakati hao ndio wenye nyimbo zinazotamba?